Ngumi zipigwe kwa jina la Yesu. Simama juu, simama juu. Sema, anayetesa maisha yangu kwa siri au kwa wazi,
Kwa siri au kwa wazi,
kwa namna ninavyojua au nisivyojua,
kwa namna ninavyojua au nisivyojua, Apigwe.
sema apigwe. Tena
Apigwe.
Kuna mwingine hapa.
Apigwe.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wahudumu. Kuna mwingine hapa.
Ngumi zipigwe, ngumi zipigwe.
Haleluya.
Ngumi za kinabii zinapigwa.
Sema apigwe.
Apigwe.
Tena.
Apigwe.
Tena.
Apigwe.
Tena.
Apigwe.
Sema aliyesema 2025. Aliyesema 2025.
Aliyesema 2025 Sio mwaka wangu wa kufanikiwa.
sio mwaka wangu wa kufanikiwa. Ni mwaka wa mateso kwangu.
Ni mwaka wa mateso kwangu.
Sema apigwe.
Apigwe.
Sasa tupige ngumi, naama kupiga ngumi jamani. Naama kupiga ngumi. Wewe ushikamane kupiga ngumi badala yake. Wewe unayemshikilia. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Asikae tu kwenye ndoa. Hamtaki azae. Wala asikae kwenye ndoa. Aya, kimbia haraka. Kimbia haraka. Nyanyue, nyanyue mlete. Nyewe vijana mjana leo mmefunga. Tena kufungua. Na kupiga kwa ngumi moja. Kwa ngumi moja jina la Yesu. Na mtabaki kwenye maisha yake jumla. Moja, mbili.
Power.
Leo nitawapiga kwa jina la Yesu. Wanaotesa maisha yako.
Oh yes.
Sitawaacha.
Amen.
Unataka tupigane?
Yes.
Eh?
Yes.
Unataka? Njoo mlete. Tuzipange. Njoo tuzipange. Unataka kupigana na mimi?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unahitaji kumsaidia huyu binti.
Yeah. Kwa unataka nimsaidie?
Sitaki.
Kwa unataka tupigane?
Nataka.
Njoo msogeze, msogeze. Sogeze. Njoo, njoo, njoo. Sema kwa jina la Yesu. Kunja ngumi ya kulia. Sema nampiga anayepigana na maisha yangu.
Nampiga anayepigana na maisha yangu.
Sema anguka.
Anguka.
Kunja mkono wa kulia. Ni uache. Kwa sababu gani uache? Kwa sababu gani uache? Kazi yako nini hapa? Wewe kazi yako nini hapa? Eh? Ajinyonge. Nani amekuja na huyu?
Arusha.
Unatoka Arusha?
Na mume wake.
Mume wake yuko wapi?
Yule pale.
Mke wako anataka mapepo anataka kumuua.
Ndio.
Unajua?
Sijajua.
Ndio umetoka Arusha?
Eh.
Aliyekuambia anataka kujiua?
Ah, kuna shemeji yangu tu ndo aliniambia siku moja.
Shemeji yuko wapi? Mko tayari tuupige? Kazi yako nyingine ni nini hapa? Kazi yako nyingine hapa? Eh? Ajinyonge. Shemeji. Dada. Alitaka kufanyaje? Zungumza haraka.
Jana kuna kitu nilimkuta ikawa inamnyonga, yani akawa anasema Kikawa kinamnyonga.
Kuna kitu?
Ilianza kama kizunguzungu, yani kawa inamnyonga. Sasa akawa anasema niachieni nikajinyonge. Unaona? Akasema kwamba kama hutaki kujiua nitamuua mwanao.
Amuui mtoto wake wala yeye. Wewe. Wewe, jini mauti. Jini makata na kuchoma. Mlete mtoto wake, mlete na mtoto. Sogeza mtoto haraka. Jinsi unavyomfungua mama yake ndivyo unavyomfungua na wewe. Kwa sababu angalia, nisipomfungua, nikimfungua mama bila kumwekea mkono na huyo hapa, yanatoka kwa huyo, anaweza kumuua mtoto. Haraka! Jina la Yesu. Mwacha. Na mtoto wake amefunguliwa, hata kufa bali ataishi. Wewe Kazi yako nini hapa?
Mimi ni jini mahaba.
Jini mahaba? Kazi yako nini?
Kumtesa.
Kumtesa kwenye nini?
Asiolewe.
Eh? Asiolewe? Na kitu gani kingine?
Asifanikiwe.
Asifanikiwe? Eh? Aya, toka haraka sasa. Nakupiga kwa ngumi moja, mwenye nyanyue, nakupiga kwa ngumi moja. Jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo.
Oh yes.
Ugonjwa uliotumia kumuua mzazi wako.
Ndio.
Silaha uliyoitumia.
Ndio.
Kuna wengine walitumia silaha ya ajali.
Ndio.
Kuna wengine walitumia silaha ya mauti, silaha ya magonjwa.
Ndio.
Akitakuwa umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Amen. Tuketi. Mshikeni wahudumu ndio. Pita wahudumu wa kiume kwa sababu huyo dada. Kimbiza leo kama. Sema wapigwe.
Wapigwe.
Tena.
Wapigwe.
Sema mwenye kusababisha ugonjwa wote kwenye mwili wangu.
Mwenye kusababisha ugonjwa wote kwenye mwili wangu.
Afanyaje?
Apigwe.
Afanyaje?
Apigwe.
Wewe kazi yako nini hapa? Hapa. Wenye nguvu hapo. Saidia nini? Mweke hapo. Nataka tujiane hapo. Leo ni ngumi tu. Paka eleweke. Katika jina la Yesu. Ninakuapisa kwa neno la Bwana. Toka kwenye maisha ya dada jumla. Jumla. Macho dada. Jumla. Jumla. Achia maisha ya dada. Macho kijana. Roho ya mnyama. Roho ya mnyama. Sogezeni ile ujumbe kwenye chuma huko. Roho ya mnyama. Ateseke. Kwa sababu gani? Kwa nini ateseke? Kwa nini ateseke? Kwa nini ateseke?
Ateseke familia yake.
Ateseke familia yake.
Tumetenganisha wazazi.
Lete msogeze. Sasa ni saa ya kwenda kuondoka. Hata teseka. Hamtatesa mnavyotaka nyie. Ninawarusha kama mshale juu. Mkishuka mpaka chini, hamtaonekana. Moto!